Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
FCC na Simba sisi swala letu tulilifunga kwa sababu walikuja wakaomba wakapewa masharti. Kuna majukumu yaliyokuwa ya mwekezaji na majukumu yaliyokuwa ya Simba yenyewe. Sasa ilipoletwa baada ya vigezo kukamilika, tulitoa certificate kwamba sasa muungano ule umepitishwa, kile kilichokuwa kimeombwa kimeridhiwa. Baada ya hapo kuna utekelezaji. Nakumbuka wiki mbili zilizopita nilipata barua kutoka Rita. Zamani Rita ilikuwa inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa Kabidhi Wasii Mkuu, sijui siku hizi inaitwaje. Ndio hiyo hiyo Rita, pale wanaposajili vizazi, vifo na vitu vingine ndio wanaita Rita. Walikuwa wamewaita Simba. Sasa Simba upande wa klabu, sio wa mwekezaji, kwa sababu kwenye mkataba kulikuwa na majukumu ya mwekezaji, kulikuwa na majukumu ya klabu kuweka katika Simba Sports Club Limited. Sasa mwekezaji anaya kwake na hao wengine walikuwa wanatakiwa kuweka hati za jengo la klabu zote zitoke mikononi mwao ziende kuwa mali ya Simba Sports Club Limited. Walikuwa wameitwa Rita kwa ajili ya kuendelea kukamilisha hilo zoezi. Sasa sijafuatilia Rita nini kilitokea, lakini nilipata hiyo taarifa kwamba wameitwa kule kwenda kuhakikisha kwamba makubaliano yale yana pande mbili, yana upande mmoja wa Simba Sports Club chini ya baraza la wadhamini, lakini upande wa pili kuna mwekezaji. Wote wana role ya kufanya katika ile. Bahati mbaya sana kinachozungumza kwenye vyombo vya habari ni ile role ya mwekezaji. Hakuna anayeangalia katika hili Simba walitakiwa nao wafanye nini, lakini inaonekana hicho walichotakiwa kufanya kama baraza la wadhamini wa Simba nalo linaendelea kushughulikiwa. Nawashukuru.